Leo nimewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa mbalimbali zinazoendelea kuhusu uchaguzi wetu wa serikali za mitaa ambao tunatarajia kufanya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu wa 2019. Mnamo siku ya tarehe 22 nilitoa maelekezo kwa mikoa yote ambayo maelekezo yale yaligusa katika ngazi za maeneo yetu yote ya utawala wa mamlaka za serikali za mitaa, na maelekezo yale yaligusa hasa maeneo ya wale viongozi ambao viongozi wetu wa vijiji, wa mitaa, wa vitongoji na wale wajumbe wetu wa vijiji na serikali za mitaa. Katika maelekezo hayo niwatoa maelekezo kwamba uongozi wao ndio ulikuwa unakoma siku ile ya tarehe 22 mwezi Oktoba 2019, na kwamba shughuli zote kwa madaraka wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati katika mamlaka miji zimekoma pale. Kwa hiyo shughuli sasa kuambia pale zitakuwa ziko chini ya watendaji wetu wa vijiji katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo majukumu ya uendeshaji wa vijiji, majukumu ya uendeshaji wa mitaa yatakuwa yanaendeshwa kwa mujibu wa sheria, na maafisa watendaji wa vijiji na mitaa watashirikiana na watendaji wa kata husika katika maeneo hayo. Kwa hiyo hii taarifa nilishawapa tayari mnamo tarehe 22 kwa taarifa rasmi na nilisaini ilienda kule. Lakini watendaji na mitaa hawataruhusiwa kutekeleza majukumu au jukumu lolote ambalo linapaswa kuamuliwa kwanza na halmashauri za vijiji ama zile za mitaa. Kwa hiyo maelekezo haya tuliwapa kwamba kuna yale majukumu ambayo yanapaswa kuamuliwa na halmashauri za vijiji ama mitaa, basi hayapaswi kufanywa na mtendaji wa kijiji mpaka yapate kwanza. Lazima kama jambo hilo liende kwa mtendaji wa kata, na hali kadhalika mtendaji wa kata ataliwasilisha kwa mkurugenzi wa halmashauri kwa lengo kuona kwamba namna gani jambo hilo linaweza likafanyika. Na hii tumetoa maelekezo haya kwa sababu kwa kipindi hichi ambavyo ule uongozi utakuwa umekoma, isije katokea mtu mtendaji wa kijiji akafanya jambo linaloenda kinyume na utaratibu wa miongozo ya serikali. Na mnafahamu wakati huo mtu anaweza akatumia nafasi hiyo vibaya kufanya jambo lolote ambalo linaweza likagharimu serikali katika kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwamba yale majukumu ambayo yanapaswa kuamuliwa na halmashauri za vijiji ama mitaa husika, basi majukumu hayo mtendaji wa kijiji anapaswa kuyapeleka kwa mtendaji wa kata, na mtendaji wa kata atapeleka kwa mkurugenzi, na mkurugenzi atatafakari kwa namna bora nini kifanyike katika kutekeleza majukumu hayo. Lakini jambo kubwa niliowaitia leo sasa ni swala zima la uchukuaji wa fomu. Kama ninavyofahamu kwamba kwa mujibu wa kanuni zetu swala la kuchukua fomu litaanza kesho tarehe 29 na litakoma tarehe 4 mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Kipindi hichi ni kipindi muhimu sana, zoezi hilo litadumu ndani ya siku 7. Katika njia moja au nyingine ni kwamba nilitaka niuhabarishe umma kwamba kesho tarehe 29 ndiyo siku ya kuanza kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni zetu. Lakini hata hivyo nilitoa ufafanuzi kutokana na muongozo wetu. Kanuni yetu inaonyesha kwamba waziri anaweza akatoa muongozo wakati wowote. Mwanzo kulikuwa na mkanganyiko katika vyama vya siasa wakisema kanuni kana kwamba inaeleza kwamba kuchukua fomu ni siku ya tarehe 29 tu peke yake, alafu kurudisha kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4. Jana nilitoa mwongozo kwa mujibu wa kanuni yetu kwamba zoezi la kuchukua fomu litaanza kesho tarehe 29 na litaenda mpaka tarehe 4 kuchukua na kurudisha. Kwa hiyo mtu anaweza akachukua fomu kesho na akataka mwingine si kurudisha kesho.
Mtu anaweza akachukua fomu kesho kutwa, lakini kipindi hichi cha siku 7 ndicho kipindi cha kuchukua na kurudisha fomu za kugombea kwa nafasi mbalimbali. Imani yangu kubwa kwamba Watanzania wale ambao wenye nia ya kushika nafasi mbalimbali katika mamlaka ya serikali za mitaa, sasa huu ndio muda muafaka wa kuweza kufanya hivyo kupitia vyama vyao vya siasa vyenye usajili wa kudumu katika nchi yetu. Na tulisema kwamba kipindi hichi ni kipindi muhimu sana, watu wazingatie kanuni. Imani yetu kwamba watu watafuata misingi yote ya kanuni, swala la kuchukua fomu, lakini hali kadhalika swala la kurejesha fomu. Kwa hiyo zoezi hilo litaanza kesho kama nilivyosema, na litaenda mpaka tarehe 4 ambapo wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi watashughulika na mazoezi yote hayo. Lengo kubwa ni kwamba kila mwananchi apate haki yake stahili ya kidemokrasia kama tunavyokusudia katika uchaguzi wa mwaka huu. Lakini kwa ujumla mpaka sasa naomba niwashukuru sana Watanzania wote. Toka tulipoanza mpaka hivi sasa tunaenda vizuri. Mienendo na utulivu wa kila mahali, na hata watu wanaotaka ufafanuzi wanatuma barua kwa lengo la kupata ufafanuzi, na kipindi chote tumeweza kutoa ufafanuzi. Lengo letu kubwa ni kwamba kila mtu aweze kushiriki vizuri katika uchaguzi wa mwaka huu bila kukwazwa na jambo la aina yoyote. Imani yangu, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali watahakikisha kwamba zoezi la utoaji wa fomu halitoingiliana na changamoto ya aina yoyote kama tulivyotoa maelekezo. Sisi nia yetu ni kwamba kuona kwamba kila Mtanzania anapata haki yake ya msingi kwa ajili ya kutimiza matakwa ya kidemokrasia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa katika uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa. Niwaombe viongozi wote na hasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ambao wao ni wasimamizi wa usalama, wahakikishe kwamba maeneo mbalimbali yanakuwa tulivu na watu wanatimiza matakwa yao ya kidemokrasia. Lakini watake tena wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali na wasimamizi wa wasaidizi ni kwamba wazingatie kanuni katika vipindi vyote hivi vya michakato hii ya watu kuchukua fomu na kurejesha fomu. Lakini nitake vyama vya siasa katika kipindi hichi, vyama vya siasa vitumie vizuri demokrasia hii yetu nzuri ya kuhakikisha kwamba wanawapeleka wale watu ambao wanawakusudia na kuweza kuwadhamini kama kwa mujibu wa kanuni zetu zinavyoelekeza. Hatutarajii kwamba kutokea changamoto ya aina yote, kwa sababu mazingira yote na watu ambao kama kuna jambo walikuwa hawajalielewa vizuri waliweza kuomba ufafanuzi, na mpaka jana niliweza, mpaka kipindi cha karibuni niliweza kutoa barua ya mwisho ya ufafanuzi kwa vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu, namna ya kuchukua fomu na namna ya kurejesha fomu. Imani yangu kwamba ufafanuzi huo tuliotoa na fafanuzi mbalimbali ambao vyama vyenyewe vilitaka ufafanuzi wa aina mbalimbali utakuwa umetusaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa lengo kubwa ni kwamba tunaenda kushiriki vizuri katika zoezi hili la kuchukua na kurejesha fomu ndani ya siku 7 kwa mujibu wa kanuni zetu. Niwashukuru sana vyombo vya habari, ambapo mimi nipende katika mkutano wangu nidiriki kusema kwamba vyombo vya habari mmekuwa mkitenda wema sana katika uchaguzi huu, na hasa kutoa habari mbalimbali na kuhabarisha umma, ambayo ndio maana inatusaidia kwamba watu kuwa na ufahamu wa kutosha mwenendo wa uchaguzi wetu wa serikali za mitaa mwaka 2019. Nawashukuru sana, asante sana kunisikiliza.